Naam, wadau inakuaje? Natumai mpo freshi barida. Karibu katika episode nyingine ya hashtag Haijakaa Sawa. Ukistaajabu ya Musa, hujaona vya Firauni. Leo napeleka moja kwa moja hadi taifa la Australia ambapo harusi ya ajabu ilitendeka. Mwamba mmoja anayefahamika kama Joseph Guiso alifunga pingu za maisha na kipenzi chake cha moyo ambaye ni mbwa aliyempa jina Honey. Harusi hiyo ilifanyika kwenye mji wa Toowoomba katika bustani moja ya kifahari. Jamaa na marafiki zaidi ya 30 walihudhuria harusi hiyo isiyo ya kawaida ambayo ilijumuisha Guiso kupiga magoti ili kusoma viapo vyake kwa bibi harusi wake. Joseph aliandika kiapo chenye wingi wa mahaba na upendo kwa kipenzi chake Honey. Nikinukuu tu kiapo hicho alichomwandikia mpenzi wake mbwa, alisema hivi: "Wewe ni rafiki yangu mkubwa na unafanya kila sehemu ya siku yangu kuwa bora." Mwisho wa nukuu. Guiso aliwachekelea wakosoaji wake na kuwaonya wasiingilie mahusiano yake kwa kuwa anasema kwamba hapo ndipo anapata furaha yake. Kidini, mapenzi kati ya binadamu na wanyama ni hatia, na pia katika sheria yetu ya nchi ya Kenya ni hatia, na atakayepatikana huchukuliwa hatua za kisheria, na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakuwa umetii.
Tisha sana.